Naomba fungue mlango huo. Fungua sana huo mlango. Yaani kila siku.
Karibu.
Werozi. Kila siku unasema mara naomba hela, mara naomba nini? Mpaka hela kwa mke wangu sipeleki zingine nakuletea wewe. Kumbe nimesikia nimepeleleza kumbe una mchepuko mwingine, si ndio? Mama Loni.
Abe.
Huyu kijana uliyemwona amefika hapa. Nadhani wewe kwenye uso wako huyu sio mgeni kwako. Sijui una kumbukumbu naye?
Nakumbuka.
Kama siku ile alipokuja na binti yetu Loni.
Sawa.
Walipofika hapa tukawapokea, tukasema labda wana shida gani. Loni binti yetu alisemaje? Alisema yeye kwamba ana huyu ni mchumba wake anataka kumuoa.
Mdogo wangu noma sana.
Vipi brother?
Yaani mdogo wangu leo hii sijui ungekuwa nani mimi sasa hizi mpaka dakika hii, yani sijui usingekuwa unaniona, yani nashindwa nikuelezeaje, yani mdogo wangu kwenye hizi harakati zetu hizi. Unajua mdogo wangu muda fulani hivi nilikuwa napita kwenye chocho. Nikakutana na mdada mwanangu. Ameshika tambo mkononi, nikasema mbona ile tambo ameshika kizembezembe? Nikasema ile deal. Yaani nikapita nalo kama vile simuoni hivi, nikapita nalo mwanangu. Ile yani nashuka tu kwenye kibonde hivi. Yaani mjomba nilichokiona kwenye macho yake ni kitu cha ajabu sana, yani ambacho sijawahi kukiona toka nimeanza hii kazi yangu. Sijawahi kukutana nacho.
Au ulikuwa unaota?
Sio ndoto na dogo, ndoto gani bwana? Na mchana jua limewaka kabisa, na wewe ndoto gani zile? Yaani nimeona kitu cha ajabu sana mpaka nikaamua kudondosha ile simu chini. Nikatimua mbio mwanangu, yani mpaka nusu nivunjie ili zile enka hizi zingeteguka leo. Yaani nilikuwa sielewi. Mdogo wangu Side, ile kazi ina changamoto sasa hizi. Maana sasa hizi nahisi kuna majini kabisa. Tunakuja tukabe, yani vitu vingine havikabiki. Unaonaje hii kazi tuachane nayo kwanza?
Ah, kuachana hii kazi brother, uongo.
Sasa mdogo wangu nisikilize mimi ndo tawa na mimi ndo nimekukaribisha kwenye hili genge. Unaona? Tuko mtu hizi mbili tu, lakini huu mji wote unaelewa kazi yetu. Kwa mdogo wangu, yani naona tupumzike, tutafute hata madili mengine haya tu tunapiga hata alipo. Yaani tufanye kazi yoyote, tuuze hata maji mdogo wangu. Mbona hii kazi inakuwa ngumu sasa?
So brother, wapi na wapi na kupiga lipu?
Mdogo wangu, kwani walioanza walikuwa wanaweza? Si na wenyewe walijifunza? Eh? Mdogo wangu, yani tutakuja kutokea puani vitu vingine mpaka tutashindwa kufahamu kwa kutokea na kwa kuponea.
Sawa brother, kama umeamua hivyo fresh.
Kwa mdogo wangu nisikize mimi, sawa? Mimi nisikize mimi tawa. Tukiona mambo yanagoma kule kwingine, huku tunakuwa na ibia ibia, lakini sisi tu focus yani na mambo wewe ile, yani tutafute hela halali kabisa. Mambo ya kukabakaba haya, tutakuja kukaba ambapo vikabiki mdogo wangu.
Mimi lengo langu sijui kama utakuwa labda niko nje na mada. Mimi nataka tumkabidhi tu binti huyu, tumkabidhi aoe. Sijui ulikuwa unasema.
Sawa, mimi sina neno. Ngoja kwanza tumwite tumsikilize anasemaje.
Hapo sawa, tuko pamoja.
Loni, njoo mwanangu.
Kuanzia saa hizi mimi na mama yako kubaliana, nataka kuanzia saa hizi ukaolewe naye, unasemaje?
Baba ukweli?
Niko serious.
Ha, mama. Nimefurahi sana mamangu. Nimefurahi.
Mamangu, Mungu awabariki sana mama.
Haya mwanangu. Haya mwanangu.
Asanteni sana baba.
Nashukuru sana na mimi pia.
Barikiwe sana baba.
Sasa soga. Sasa Bwana, nitakuwa nipe 20,000.
Sawa baba, haina shida baba. Haina shida baba.
Nimekaa kwa muda mrefu nikapata soda.
Sawa baba, haina shida baba.
Kashi sana.
Sawa babangu.
Chukua baraka zako kwa mama.
Usitusahau mama wazazi wako. Tembea tutakuwa wapweke, majukumu ya nyumbani yote umeacha hapa, adhabu ya kutokula mwezi mzima yote yameisha.
Kaka, leo jioni tunakula nini?
Hivi mpaka saa hizi jioni nafika hujaandaa cha kupika?
Kaka, leo zamu ya Maria.
Kwa hiyo kama mmoja hayupo kwa maneno ndani huko hamna kula, si ndio hivyo?
Ah, kaka, mimi nikwambia tafuta mfanyakazi.
Ah. Kama na mfanyakazi wa humu ndani nitakufanyia mpango.
Sawa.
Haya basi changamka kupika.
Haya.
Njoo nishakuona.
Hapa pana binti.
Sawa.
Unasikia? Nataka uoe. Binti yangu aliyekuja hapa, huyu binti lakini ni mzuri. Kwako wewe anakufaa.
Sawa.
Umenielewa?
Sasa mzee, huyo binti simfahamu
Ehe. Utamfahamu. Najua utamfahamu.
kivipi? Labda
Unasema kwamba namfahamu. Utamfahamu mpaka saizi. Wewe usio na wasiwasi.
sawa.
Nichotee kwanza 200,000. 200,000 hiyo nataka niongezee ng'ombe hapa. Huyu binti utamfahamu. Umenielewa?
Sawa kabisa.
Nataka niongezee kidogo na mfuko kidogo hapo kwa ng'ombe.
Aha. Sawa.
Laki hizi nataka niongezee kidogo ninunue ng'ombe zingine niongezee. Uko tayari?
Sawa mzee.
Sawa.
Mzee, ila mi hela nakupa. Sawa. Uwe mkweli.
Mimi ni mkweli.
Sawa. Mzee, hizi ni hela.
Sawa.
Baadaye tusianze kulaumiana mzee.
Na binti utamwona hapa hapa.
Sawa, mi mzee nakupa hela. Ila basi baadaye usinianze kunisumbua.
Sawa. Maneno yasiwe mengi bwana.
Haina shida. Ngoja mimi nikupe tu hela. Umesema shilingi ngapi?
Laki hizi ya.
200,000. Haya, poa.
Mate amekauka. Kijana wangu, mate aliyekuwa amekauka. Hapa tayari.
Aha.
Hapa tayari.
Dada, yule Samu umempa wapi? Kule ameingia. Naona kama anafaa kwenye kazi.
Hapana, hapana, usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe.
Oh.
Sitorudia, nimeacha, siwezi kurudia tena.
Sawa, nimekiri.
Nimekiri, naomba unisamehe.
Anafaa kweli kwenye kazi zetu.
Nisamehe.
Ndiyo anatufaa.
Nisamehe, msinifanyie hivyo jamani, nisamehe. Naomba nisamehe.
Fanya nini?
Nisamehe, nisamehe.
Wewe unajifanya mwizi eh?
Hapana, hapana, nimeacha jamani. Naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Tuondoke naye huyo. Tuondoke naye kweli dada huyo.
Nisamehe, hamna, msinifanyie hivyo, mnataka kunifanyia.
Odi. Karibu. Karibu.
Asante. Samu nimemkuta.
Sam. Kwani wewe Sam nani yako?
Mtu wangu.
Mtu wako? Kivipi yani?
Kimahusiano tu.
Ama kweli hili penzi langu limeshaingiliwa na mdudu tayari. Sam katoka. Akirudi nitamfikishia ujumbe.
Haya, mwambie nilikuja.
Haya, sawa.
Sasa nakuitia binti akuone.
Sawa.
Sawa?
Ni jambo la heri.
Haya. Feti,
Abeba mkubwa.
hebu uje haraka hapa na maji, kuna mgeni hapa.
Sawa.
We.
Eh, jamani.
Ngoja ngoja. We tulia kwanza wewe. Huwezi hela hii namna hii. We, unajua nilikotoka. We, tulia.
Yaani leo humu ndani. Ila ba mkuu wa nyama eti. Chakula nyama.
Sawa lakini usiingilie hapa. Kijana wangu.
Ndio mzee.
Wala hakuna shida. We, umeshaleta maji hapa. Nenda ndani. Tuko pamoja. Kijana.
Ndio mzee.
Binti mwenyewe ndio huyo.
Nimemuona.
Ehe, umelizika naye hujalizika naye?
Huyu binti nimeridhika naye. Tena mzuri.
Ongea vizuri. Umelizika vizuri?
Sikia mzee, mimi huyu binti nimeridhika naye, nimempenda.
Umempenda?
Ndio.
Ongea kwa sauti.
Yule binti nimempenda.
Nilikwambia muda ule kwamba bwana kuna hapa bwana kuna binti. Na mimi siwagi na binti mpuzipuzi hapa.
Sawa kabisa.
Au ndio hivi kama unavyoona.
Sawa kabisa.
Sawa?
Hapo umelizika.
Mimi binti nimelizika naye.
Umelizika naye.
Nimelizika naye binti.
Sasa hapo bwana, nitakuwa sasa hapo jipange, ukishaunganisha hapo tayari, nikishakuunganisha lazima sasa unakuja sasa kuoa kwa mali rasmi.
Sawa kabisa.
Hii mimi nataka ya kuangalia hii binti, kumchunga chunga hii binti asiwe ana yumba yumba, sawa?
Sawa kabisa mzee.
Eh?
Sawa ndio mzee.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja mzee wangu.
Eh. Kwa hiyo hii au hujalizika ulipotoa hii hela.
Ah, nimelizika mimi na binti nimemuona nimelizika.
Umelizika naye?
Nimelizika naye kabisa mzee.
Sasa hapo bana mambo yote yameisha.
Haina shida mzee.
Hakuna kesi. Rozi, fungua mlango. Fungua sana huo mlango. Yaani kila siku.
Karibu.
Werozi. Kila siku unasema mara naomba hela, mara naomba nini? Mpaka hela kwa mke wangu sipeleki zingine nakuletea wewe. Kumbe nimesikia nimepeleleza kumbe una mchepuko mwingine, si ndio?
Umepeleleza kwani?
Niliyopeleleza wapo.
Hello guys, kwa majina naitwa Latifa, ni mwigizaji wa movie ya Penzi Langu. Kwa wote mnaoingia kwenye akaunti ya EDGAR Filam, tunaombeni msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Tunaombeni ushirikiano wenu, tunaombeni yani mtupende, tunawapenda sana. I love you.